Wakati juhudi za uokoaji zikiendelea katika kivuko cha feri eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa.
Mwanahabari wetu Bill Otieno alitembelea eneo la Tausa katika mji wa Voi katika kaunti ya Taita Taveta alikozaliwa mama aliyezama Mariam na kutuandalia taarifa kuhusu wanakijiji walivyomfahamu.
Kilomita chache kutoka mji wa Voi ni kijiji cha Tausa, eneo la Mbololo. Wenyeji hapa bado wako katika hali ya mshtuko tangu kupokea taarifa inayogonga vichwa vya habari kuhusiana na mkasa uliotokea katika kivuko cha feri cha Likoni yapata siku 9 zilizopita. Habari hizi hasa ni za karibu sana nao, kwani mama Mariam Kighenda aliyezama baharini pamoja na bintiye Amanda Mutheu alizaliwa na kulelewa hapa.
Mariam Kighenda alikuwa mzaliwa wa huku, alikuwa mtoto mzuri, alisomea Mwakiki Primary kuanzia darasa la kwanza mpaka la nane. Mariam alipomaliza klasi cha nane ndio akafuata wazazi wake Mombasa. Sasa tulikuwa tunasikia habari yake, alikuwa mzima, ndio tulisikia hicho kisanga kilimpata. Tulihuzunika sasa sisi hasa wanakijiji wa huku Tausa.
Tunasikia kwamba hapatikani, hatujui kama atatoka, bado tuko na huzuni.
Ni shule hii ambapo Mariam alisomea kutoka darasa la kwanza hadi la 8 alipokuwa akiishi na familia ya mjombake Esau Kilonzo kabla ya kujiunga na shule ya upili mjini Mombasa. Ni katika boma hili ambapo marehemu Mariam aliweza kuishi tangu utotoni, na kwa sasa hali hapa ni hali ya huzuni, huku familia ikiwa na matumaini kuwa mwili wake utaweza kupatikana kwa haraka. Bill Otieno, NTV, katika eneo la Tausa, Voi.